Basi kama kawaida tunaendelea na somo letu la harmonic scanner. Kwa wale wageni kabisa nitakumbusha tu kidogo vitu vya kuzingatia kwenye harmonic ili kujua kwamba hii pair imeiva, alafu tutaendelea kufanya live trading hapo, tutachambua pair ambazo zimekaribia kuiva, alafu tuone kama kuna pair imeiva, tuta place order pamoja. Kitu cha kwanza unaposkani kwa kutumia harmonic scanner cha kuangalia kuna pattern tano. Pattern ya kwanza ni shark, pattern ya pili ni Gartley, pattern ya tatu ni bat, ya nne ni butterfly, ya tano ni club. Lakini katika hizi pattern tano tumia pattern tatu ambazo ndo zinatoa ushirikiano vizuri kwa hii mbinu ambayo ninafundisha hapa. Ukitumia shark, Gartley au bat. Hii butterfly na crab achana nazo, hizi ziko complicated kidogo. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Cha pili, pattern ya shark ina entry mbili kama unavyoona hapa. Ngoja niiweke vizuri. Hii ni GBP JPY. Pattern ya shark ina entry mbili, ina entry hii ya kwanza, ina entry hii hapa ya pili. Kwa hiyo kwenye shark inatakiwa usi place order ikiwa kwenye entry 1 hapa, hapana, unakuwa umewahi mno. Unatakiwa usubiri walau ifike maeneo haya hapa. Haya hapa. Hapa ndio unaweza uka place order yako. Kwa hiyo kama iko kwenye entry 1, iko mitaa ya entry 1 hii au chini ya entry 1, basi unaweza uka place pending order kwa kuingiza entry hii au entry inayokaribiana na hiyo zilizopo jirani kwenye eneo la kiduara nilichozungushia hiki. Unaweza uka place pending order ili ikifika hapo inajiactivate na ingia sokoni. Usiweke ikiwa huku, huku ni chini mno. Na cha kuzingatia kingine tulisema set TP1 inatosha. Usianze kuset TP2 sijui TP3, hapana, set TP1 utachukua faida haraka haraka, alafu lizitosheka na hiyo nani, na hiyo faida ya TP1. Subiri setup nyingine, kwa sababu setup ziko nyingi kwenye harmonic, sio sawa na kusubiri signal utumiwe na mtu. Ni rahisi kupata setup kwenye harmonic, unapata setup nyingi tu ukitulia kama umetulia mwenyewe peke yako. Alafu cha kwanza ni hicho kwamba price iguse hapa kwenye entry 2 au ikaribie kugusa hapa. Lakini kwenye Gartley ikaribie kugusa entry, kwa sababu kwenye Gartley na bat kuna entry moja tu. Ikaribie kugusa entry au iwe imegusa kidogo imepita. Mfano ni hapa hapa, ukiona imekaribia walau kama bado kidogo sana kuigusa entry, unaweza ukaingia. Ikishagusa entry ikipita kidogo, unaweza ukaweka ukaongeza oda ya pili ili inavyoshuka ishuke nazo zote mbili. Ingawa tunashauri kwa signal moja au pair moja kama hii GBP JPY, weka position moja, usiweke position nyingi sana. Lakini ikiwa setup nzuri unaweza ukaishia mbili tu, usizidishe position zaidi ya mbili. Kitu cha pili cha kuangalia kwenye harmonic ni divergence. Divergence kutoka point X kwenye pattern hapa, point X kuja point D, na hapa chini kwenye RSI kutoka usawa huo huo point X to point D. Nitaongea kwa kifupi kwa sababu tumeshaviongea sana hivyo. Lakini kwenye time frame ya muda mrefu, kwa mfano ya saa moja, ya dakika 15 haina shida. Ya saa moja na kuendelea, lazima huwa kunakuwa kuna ka divergence kadogo kanatokea ndani maeneo haya hapa. Kanatoka hapa kuja hapa na pia kanatoka hapa kushuka hapa. Naona hii hata kama ni ya muda mfupi, lakini bado ka divergence ka ndani yako na kaona nini? Kapo ka divergence kadogo dogo ndani hapa. Lakini pia RSI line, mstari wa RSI uwe kama ni hiyo order ni ya seli, basi inatakiwa hii RSI iguse 70 hapa au iwe above 70 hapa, au hata kama iko close kabisa kugusa, yani iko jirani kabisa kugusa, unaweza ukaingia sokoni. Usiingie sokoni hii ikiwa iko inatembea humu. Tunaita silence move. Inatembea katikati tu hapa. Hiyo tunaita silence move. Achana nayo. Lakini lazima ije aidha huku chini, ikiwa huku chini kwenye 30 weka buy. Ikiwa huku juu kwenye 70 huku tunaweka sell. Kwa hiyo RSI 70 sell, 30 buy. Lakini pia ukishachora divergence yako inatakiwa kuwe na hizi spikes zilizokatisha divergence line ziwe chache. Wale tuliofanya siku za nyuma wanakumbuka, na kama kutakuwa kuna watu wageni kabisa basi tutazirudia. Pia cha kuzingatia kingine ni kwamba usi trade pair zenye news. Pair yenye news hebu ipotezee kwanza masaa mawili kabla ya news na masaa mawili baada ya news, achana nayo. News huwa zinaharibu analysis. Kwa hiyo usije ukafanya scanning kwenye scanner, kwenye harmonic scanner ikakuonyesha kwamba kuna entry imeiva tayari, dalili zote nne zimetimia, lakini ukiingia utakuta imeenda tofauti. News huwa inaharibu technical analysis. Kwa hiyo trade kipindi cha news. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakisema hapa ni kwamba hakikisha unaweka stop loss. Usiweke trade bila kuweka stop loss. Weka stop loss. Unaweza ukaweka hii au kaongeza kidogo au kapunguza kidogo, lakini mimi nashauri weka hii. Kwa hiyo lakini usiache trade bila kuweka stop loss. Kuiboresha stop loss unaruhusiwa, lakini usiweke trade ya harmonic bila kuweka stop loss. Wewe cha kufanya ni angalia tu hizi dalili nne, setup zote nne zimekubali. Ya kwanza ni entry iguse nani, price iguse entry line. Cha pili divergence, cha tatu RSI iwe juu ya 70 huku, alafu na kuwe kuna spikes chache zilizokatisha hiyo divergence line. Alafu hapo labda nafikiri kwa kifupi nimemaliza. Naomba sasa tuangalie pair ambazo zilizopo, tuone kama kuna pair yote imeiva, sababu tumeshazungumza sana hayo kuhusu dalili hizo na nini. Hebu tuende kwenye vitendo sasa. Kwa mfano kama hii hapa.
Unajua mimi kwenye divergence bado inanichanganya Paulo.
Naam.
Kwenye divergence bado inanichanganya hapo.
Hujui jinsi ya kupima divergence.
Hii divergence ya chini.
Tunapima, tunapozitest hizi tunapima. Kwa mfano kama hii hapa GBP JPY. Divergence kwa kawaida inapimwa kutoka point X,
Context.
kutoka point X, lakini kabla hujapima hebu mark hii hapa ikusaidie kujua pa kuanzia. Weka huu horizontal line ili ujue pa kuanzia na pa kuishia. Ukisha mark hivyo basi ndio unakuja unachora sasa hiyo divergence. Unaanzia kwenye point X hapa kwenda mpaka kwenye point D hapa. Kwa nibadilishe rangi, huo mstari huo unaonekana. Ile rangi naiona haionekani. Ehe. Basi na hapa chini kwenye RSI napo unachora. Kwa hiyo divergence tunaziangalia, tunaangalia ni hii mistari miwili.
Kwenye RSI pale kwenye point ya katikati hapo. Ah, okay, sawa sawa.
RSI ni hii chini, huu mstari wa chini huu ndio RSI tunayoiangalia.
Ah, okay.
Kwa hiyo nayo
Unaenda mpaka kule ilipoishia.
tunapima hii hivyo hivyo usawa wa X kuja mpaka sorry, naona inakata mstari njiani. Nataka ufike mpaka mwisho kule ndio divergence itaonekana vizuri.
Naona hapa tuna ehe. Sasa hapa ndo utaangalia divergence vizuri, lakini sasa kwenye hii pair inakosa hiyo sifa ya divergence. Ukiangalia mstari huu na mstari huu wa juu ni kama viko parallel hivi. Sijui wenzangu mnaonaje?
Mstari wa dot dot hivyo.
Eh?
Unaangalia mstari wa dot dot wa juu.
Unaangalia huu mwekundu nilioweka huu hapa mwekundu. Achana na dot dot huu. Huu hapa mwekundu umepita umeungana na wa blue. Una ndio unalinganisha na huu. Huu ulioanzia kutoka point X kuja hadi tutakapopima ya pili utaiona vizuri. Hii iko ndefu mno ndio maana inachanganya. Hebu tutafute nyingine ambayo labda inaweza ikawa clear kidogo. GJPY tuone hii NZD JPY, ingawa pair za NZD sio nzuri, lakini hebu tuitumie hii kupima divergence tu, alafu tuone. Maanake hii ni fupi inaonekana vizuri. Kwa hapa tuna hii NZD JPY tumeiweka kwa ajili ya kujifunzia kupima divergence. Kwa kama kawaida una mark hizi horizontal line za kukusaidia hasa kwa mwanzoni, lakini ukishakuwa umeelewa hazihitajiki hizi, sababu utakuwa unajua tu hata chart hata ukiiangalia tu unaona kama kuna divergence line au hamna, unaona hata hii divergence line. Kwa hiyo tunaichora hapa kutoka point X kuja point D hapo eneo hiyo, kwa sababu ni nani sana, come close kabisa, tuiachie hapo. Na huku kwenye RSI nako nachora hivyo hivyo mstari hivi. Sasa hapa kidogo kuna ka divergence ingawa kaonekani vizuri.
Kwa hiyo divergence inakuwa ni yaani huu mstari unakuwa kama una yaani kadri unapozidi kule kwenda juu unakuwa kama inaongezeka hivi.
Yani kama upana ngoja tutaongea vizuri, ngoja ni uchore hapo ukae uonekane vizuri, alafu tuongee vizuri tuelewane vizuri. Tunachozungumza hapo ni upana, urefu wa kutoka hapa mpaka hapa unatakiwa uwe tofauti na kutoka hapa mpaka hapa.
Point.
Upande mmoja uwe kupana kuliko upande mmoja. Kwa kama hapo unavyoona huku kidogo kupana kuliko huku, ingawa ni kwa umbali sana unaweza ukaona kwa haraka haraka huwezi kuona, lakini huku kidogo ku point X kutoka huku juu mpaka hapa chini point X kwenye RSI ni papana kuliko huku kwenye point D. Sasa hiyo ndio divergence. Divergence upande mmoja natakiwa uwe, yani mistari hii miwili, huu hapa na huu wa juu, visiwe parallel, visiwe msambamba. Msambamba ni maana yake ni ile mistari ambayo inaenda katika direction moja, lakini na distance kati yao ni sawa pande sehemu yote, na haitakuja kukutana hata kama ungeichora kutoka hapa mpaka Marekani. Hivi tuseme, tolee mfano huku, yani hata ukiendeleza huku, hata uichore hapa mpaka Marekani haiwezi kukutana, lakini divergence huwa inaenda itakuja kukutana mbele, lakini itakutana katika pointi moja. Ikishakutana baada ya hapo hatutarajii ikutane tena.
Kwa hiyo inakutana katika point moja, hiyo point nyingine inakuwa nani, haikutani, inakuwa ina diverge.
Kwa mfano kama hii hapo, ukiendeleza huku ina dalili ya kukutana, lakini ikishakutana na achana tena. Inatengeneza kama
Kwa hiyo hapo utaangalia ni hii ya nani ya divergence ya nje, unaangalia yote divergence ile ya ndani point X na point D pale na hii ya nje, zote unaziconsider
kwenye time frame ndogo una consider moja tu hii ya nje.
hii ya nje.
Kwenye time frame hii ya dakika 15 una consider moja hii ya nje, ila kwenye time frame ya saa moja na kuendelea ndio ni muhimu zitokee nani divergence zote mbili. Nyingine inaanzia maeneo haya hivi. Ngoja kama itaonekana huku, ngoja tuone.
Kwenye time frame hii ya 1 hour na kuendelea. Hapa kwenye Euro JPY, kwenye Euro JPY, shit.
Ah,
Hapa kwenye Euro JPY ipo divergence ndogo mimi naiona, lakini kwa ajili ya hii rafu hii sio nzuri, lakini hebu tuchore divergence line tuone. Sasa huko juu sitachora kwa sababu mstari upo, naomba nichore hapa chini. Hapa kuja mpaka oh. So,
Na hii divergence yake ndogo sana kwa hiyo.
umeiona eh? Kwa sababu hapa itakuja hapa, itakuja hapa. Kwa ka divergence kake ni kadogo sana.
Mm.
Itakuja hapa, lakini divergence ya ndani, unapopima divergence ya ndani unaanzia hapa kwenye B. Hiyo divergence ya ndani kuipata unaanzia hapa kwenye B katikati hapa,
Mm.
unachora hii line hivi, halafu unaangalia spike hiki kimwinuko kilichopita hapa juu ya kilicho close hii divergence line ya chini kirefu kuliko yote. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka hivi ukaangalia ukaona hiki hapa
Ah, okay. Kirefu kicho.
ndo kama kirefu zaidi eti, au ni hiki cha pili, maanake hivi kama kati ya hii na hiki kipi hiki hapa au hiki
Cha kwanza iko iko. Eh, ni hiki hapa kirefu cha kwanza.
Hicho cha mwanzo, hicho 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 hicho.
Iko hapa iko
hiki.
Ya, hicho hicho.
eh, iko ni kirefu.
Haya, hebu sasa kupima divergence sasa tunakuja una mark na penyewe tena una mark huo una mark hicho usawa hicho kipiki hicho una mark. Ukisha mark sasa hapo inapoishia RSI hapo ndio unaanza kucholea mstari kama hivyo. Alafu na huku juu napo ilipoishia kendo pale ndio unaanza kucholea kuelekea point D. Nafikiri hapo sasa ndo divergence mnaiona vizuri. Hapo divergence mmeiona vizuri.
Hapo ninao ila ndogo sana.
Hapa ni kubwa, hapa inaonekana kubwa.
Mm.
Kwa sababu hapa hata kama tungekuwa na rula tukapima upana huo kutoka hapa hadi hapa na tukapima upana wa kutoka hapa hadi hapa, yani distance hii hapa, kwa nikuonyeshe vizuri. Distance hii hapa, hii mpaka hapa, hii, halafu na kutoka hapa hapako sawa hata kidogo. Huu mstari A, ngoja ni umaki kama A, ni mrefu kuliko huu hapa mstari B. Nafikiri hapo mnaona. Nafikiri hapo mnaona hiyo mistari kwamba huu B ni mfupi kuliko A. Hiyo ndio divergence sasa.
Ah, okay. Kwa mfano hapo divergence ipo.
Kwa hiyo hata hii divergence ya nje, hata hii divergence ya nje hii inatakiwa hapa A, ngoja labda na hapa ni mark tuone. Alafu nichore na hapa kabisa.
Kwa kutoka hapa hadi hapa kwa huu tuseme huu mstari ulioenda juu ni line C. Kwa hiyo huu mstari C na huu mstari A inatakiwa isiwe sawa. Sasa hii hapa ni kweli huu mstari A na C ni kweli hapa ka divergence ni kadogo sana. Ukiconsider hii hapa na hii ndio divergence ya nje. Divergence ya ndani ni hii B na A. Sasa hapa divergence ya ndani ipo, ila divergence ya nje ni ndogo sana. Sasa ni vizuri ikatokea ikawa clear.
Divergence nje ndogo.
Inavyokuwa divergence clear, ina maana na probability ya kutoa profit, hiyo trade kutoa profit au kwenda upande wa faida, kwenda upande wako inaongezeka vile vile. Inavyokuwa divergence ndogo na probability inapungua hivyo hivyo. Watu angalie pair nyingine.
Kwa hiyo hii nani kuangalia divergence ya ndani na ya nje wanatumia kwenye time frame kubwa tu.
Time frame ndogo unaangalia divergence ya nje tu.
Yaani ile kila tano Ah, okay.
Ya ndani haina umuhimu kwenye time frame ya dakika 15. Lakini kwenye time frame kubwa ya saa moja na kuendelea ni muhimu ikatokea ukapima zote divergence ya ndani ya nje ikawepo na ya ndani ikawepo.
Ah. Kwa hiyo ya ndani ndio hii hapo ulioipima kati ya B na A. Ya ndani ndio hii hapa ile.
Ya ndani ni hii hapa kwenye B na A. Hii ndio divergence ya ndani ambao ni mstari huu hapa ulioenda hapa mpaka hapa. Alafu na huu hapa umetoka hapa umekuja mpaka hapa. Kwa hiyo distance hii ya kutoka hii line B na line A visiwe sawa. Naam, Raymond.
Na line B inaanzia kwenye kendo, hizi kendo za nje au
Naam.
kuichora line B unaanza kuchora kwenye hizi kendo za nje au unachora kuanzia
Kuchora Raymond.
umepata? Yaani hii nani hii line B distance yake uliyoichora hapa. Unaanzia na hizi kendo za ndani kabisa huko au hizi hapa za nje hapa ziko kwenye nani kwenye hii nani kwenye harmonic sana kwenye hii nani ya njano, au unaanzia kwenye kendo ya nje kujitokeza kwa nje?
Unaangalia kwanza penye point ya juu ya hii peak ilipochora. Umeona ndo kamstari kangu kekundu aka kadogo kakweja huku kameanzia hapa. Kuona huku nako unaangalia ilipoishia kendo kwenye huu mstari uliochora, ilipoishia kendo pale ndio una mark, unaanzia pale kuchora kuja huku kwenye point D. Ila kuipata hii mark sasa unaangalia kutoka point B hapa katikati, kama mnaiona hii B, hii B yenyewe kuja huku kwenye point D, ndio unaangalia peak iliyovuka iliyo cross divergence line ya chini ambayo ni ndefu kuliko zenzie. Sijui kama mnaelewa. Ngoja tuangalie kama kuna nani nyingine ambayo hiyo spike itaonekana vizuri. Hizi zenye RSI imejichoronga choronga sana ni ngumu sana kuona. Ngoja tuangalie ambayo iko clear, kama tutaipata ambayo iko clear. Hapa kuna USD CHF, ngoja
Kuna mtu azime nani azime audio nichanganya.
naombeni nani mzime audio. Ina yenyewe imeshahiti, hii imeshahiti stop loss. Ukiona imehiti stop loss hivi achana nayo. Usije ukaitegea hapa kwamba itarudi huko, hapana. Ukiona imehiti stop loss achana nayo. Hiyo imeshavurugika hiyo. Analysis yake imevurugika.
Kuna mtu azime audio jamani.
Kama ukiwa kuna mtu ana swali nyosha mkono alafu nitakupa nafasi. Naona Raymond umenyosha mikono.
Basi Raymond.
Halo. Sauti.
Naam.
Yaani mimi naulizaje? Unanisikia huko?
Nakusikia.
Hiyo divergence hiyo divergence ambayo umeichora hapo kwa katikati, yani kutokea point ya katikati, point B kwenda huku C au D. Nimeona imetanuka, yani tuseme imetanua, imekuwa kama tuseme, sijui nisemeje. Yani imetanua juu juu na chini. Kwa mstari ambao kwa kama ni ule kutoka kwenye point B ambao unakuwa na urefu mfupi tofautisha na ule unaokuja kwenye point D. Sasa swali ni kwamba divergence inatakiwa iwe always hivyo kwamba huku inapoanzia ndio iwe urefu mdogo kuliko kule inapoenda, au inaweza ikaanzia huku ikawa papana alafu kule inapoenda pakawa pembamba?
Vyovyote vile. Inaweza ikawa, lakini nzuri, kwa mfano ya ndani inatakiwa iwe hivyo.
Vyovyote.
Ya ndani inatakiwa iwe hivyo, upande huu wa B uwe kudogo kuliko kule kwenye upande wa D.
Yaani kwa mantiki ile maana kwamba upande wa kushoto ambapo baada ya kuchora uwe mfupi kuliko upande wa kulia. Lakini ikiwa full, achana na hiyo ya ndani. Ikiwa full sasa unachora kwenye hii mchoro mzima huo wa flag au wa guideline, inatakiwa iweje?
Hapo inatakiwa tu upande mmoja kuwe mfupi kuliko, yani kuwe distance iwe ndogo kuliko itanuke upande wowote ule. Mimi nimeona ikitanuka upande wowote ule inaenda sawa.
Hapo hapo nimekusoma kwa nimekusoma fresh.
Na
Hapo hapo, asante.
watu angalie nyingine hapa AUD. Wakuu, saizi tunaangalia trade ambayo ina uwezekano wa kuingia. Hii hapa hatuwezi kuingia kwa sababu imesha hit TP1, imehit TP2, imefika mpaka kwenye TP3 alafu ndio imerudi tena kwenye entry. Kwa hiyo ukiona trade iko hivi, hii imeshaharibika, analysis yake imeshaisha, tuseme. Inakuwa imeshaisha hii. Inakuwa imeshaisha, imeshapita. Imesha expire, usiingie. Hata kama hapa unaona imerudi kwenye entry hapa, achana nayo, usiingie. Tasubiri opportunity nyingine. Cha kuzingatia unapotumia harmonic scanner, don't rush kuingia sokoni. Usikimbilie, usiende mbio mbio, hapana. Tafuta setup kwa utulivu kabisa. Setup ukiona yenyewe inaenda mbio, achana nayo, usifukuzane nayo. Ila tafuta ile ambayo unaenda nayo kwa utulivu kabisa, unaangalia nani vigezo vyote vimetimia, ndio ingia. Kuna nyingine hapa utakuta imeenda, imegusa, imetoka, imegusa, imefanyaje. Sasa unaweza ukaanza wewe kufukuzana nayo, hiyo achana nayo. Ukiona imekaa hivyo achana nayo, sababu mara nyingi ikikaa hivyo unakuwa kuna kitu aidha ni fundamental, sababu ya kifundamento au sababu gani sijui ambayo inapeleka hivyo. Kwa hiyo hata ukiingia wewe unaweza ukakuta ikaenda tofauti. Ingia tu kwa kutulia, usi rush. Tuangalie GBP USD, tulishakula mchana, itakuwa bado ina opportunity tena sijui. Watu waone. Sasa hapa nafikiri divergence. Sasa sichori huu mstari wa oh, nachosha sana hii yenyewe. Tunaona hapa jinsi ambavyo hapa point D pafupi kuliko point X huko. Kwa hiyo ukisubiri ikaribie au ifike hapa kwenye entry hivi, hapo unaweza Ingia sokoni au ka place pending order maeneo hayo, sell limit. Huku sana sana tunatumia tu sell limit na buy limit. Wakuu, nafikiri kwa setup hapa sioni setup nzuri ya kuingia sokoni. Labda hii hapa GBP JPY haina divergence inayotushawishi sana. Kwa hiyo sio ya uhakika sana, inaweza ikaja upande wetu, lakini trade ya namna hii inakuwa haina uhakika sana, ambayo haina clear divergence. Kwa hiyo zimebaki dakika 4, naomba kama kuna mtu ana swali au kuna hoja rasmi, manake hapa tulikuwa tunataka kuangalia opportunity kama tungeibahatisha. Bahati mbaya mida ya jioni, tukifanya live trading muda wa jioni ni vigumu sana kupata setup kwa sababu soko saizi linakuwa linaenda slow sana, lakini kwa mida kuanzia saa 4 mpaka saa 8, saa 9, saa 10 pale huwa kuna mkifanya muda ule mnaweza mkapata setup ambayo mkaingia wote, lakini kwa jioni huwa inakuwa kama ni kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo kama kuna mtu ana labda na swali au ana hoja yoyote aliyotaka kuizungumza, basi nakaribisha kabla sijafunga, alafu tutaendelea tena Jumatano. Msomba?
Sana habari ya jioni bwana.
Salama salama bwana.
Sasa hapo bwana nilikuwa naomba kama unaweza, sijui labda kama utakuwa umechoka, lakini labda kama utakuwa umechoka, kama kunaweza tukatafuta tafutiza hizo entry za kuingia
Tuendelee kuzisubiri subiri kidogo.
kama urushe nani nyingine hiyo nani nyingine kama hujachoka lakini.
Haina shida, nafikiri kwa dakika 40 zinazofuata tunaweza tukaendelea tukasubiri subiri tu, kwa sababu harmonic scanner unatakiwa ukiangalia kama kwa dakika 5 hivi unaweza ukaangalia tena, kwa sababu ndani ya dakika 5 unaweza kukuta kuna opportunity nyingine imetokea, au dakika 10, wastani dakika 5 10 unaweza kukuta kuna opportunity nyingine imetokea. Kwa mfano kama saizi tunaongea hivi.
Alafu kuna kitu kingine po nimeona kama umeona kwenye email yako kuna message imeingia kwenye IML. Kuna mfumo mwingine wa harmonic scanner unaweza ukapokea nani signal kupitia simu yako kupitia SMS ya kawaida au email. Yaani kama imeiva inakutumia SMS. Alafu unaweza ukainstall kwenye MetaFour yako ikawa inasoma vile vile kama nani.
Oh.
Umeichunguza hiyo? Hadi wameionyesha namna ya kufanya setup.
Hapana, sijaifuatilia, iko kwenye, nitaifuatilia, sikupata muda wa kuifuatilia hiyo, nitaifuatilia na mimi sijaona email yoyote, naona watakuwa wamenisahau hawajanitumia. Basi
Oh,
hello. Joseph, umemaliza eh? Basi kama tumemaliza, kwa sababu saa hizi imebakia dakika moja tu hii Zoom ikate, naomba nawatumia linki nyingine sasa hivi WhatsApp ili tuingie tena tuangalie kwa muda kama wa nusu saa hivi kama tunaweza tukapata setup nzuri ili tuweke wote signal kwa pamoja hapo. Ngoja natuma sasa hivi tena, sio muda mrefu nitatuma link hapo WhatsApp huko, mkae tayari ili tuingie tena kwa ajili ya kusubiri kama tutapata setup yoyote.
Sawa sawa.
No.